Mambo
Salama, vipi hali?
poa.
Mungu ni mwema kila wakati, tunamshukuru Mungu, kila kitu kimeenda vizuri.
Neno lako moja sasa kwa wapenda burudani, mashabiki wa TRA kwa hiki ambacho kimetokea leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Kilichotokea cha siku ya leo kusema ukweli, kwanza mimi nitoe pole na tuombe radhi kwa mashabiki kwa sababu mechi ni mara ya tatu haichezwi. Yaani na sijajua mpaka leo kuna kitu gani behind the scene. Inapopangwa ratiba ya TRA dhidi ya Simba Sports Club, hiyo mechi lazima isichezwe. Kwa hiyo sielewi kunakuwa kuna kitu gani. Mara ya kwanza sawa, kwa sababu sisi ligi ilipaswa tuanze na Simba. Lakini kwa sababu Simba walikuwa katika michuano ya kimataifa, tukacheza mechi ya pili dhidi ya Dodoma. Baadaye ile mechi ilipangiwa tarehe 29. I mean ilikuwa tarehe 30, ndiyo. Matokeo yake ile mechi haikuchezwa. Ikatokea changamoto, mechi haikuchezwa. Ikapangwa tarehe 14 ya mwezi wa tatu ambayo ndo tunazungumza leo. Leo hii tena mvua imenyesha, mechi haipo. Sasa hatuelewi, yani unashindwa kuwaza kuna nini. Simba ni kwamba huwa wanachunguliaga sana, wakigundua wanakwenda kufungwa na TRA, wanatengeneza mazingira ili mechi isichezwe ama inakuwaje. Lakini nitumie tu nafasi hii kuomba radhi kwa mara nyingine, kwa sababu mechi iliahirishwa Tabora. Baada ya kuahirishwa Tabora, leo imeahirishwa Arusha. Sijajua next mechi itaahirishwa Dar es Salaam ama itaahirishwa Bukoba ama itaenda kwetu Iringa, Idetelo. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwaambia mashabiki zetu tuweni wavumilivu, kwa sababu hiki ambacho huwa kinatokea sio kwamba sisi huwa tunakipanga, na huwa inatokea kama emergency. Ndio maana nasema kuna nini, yani mkono wangu uko hivi, lakini tunaanza kuwaza huku kunakuwa kuna kitu gani mpaka ile mechi inakuwa haipo. Kwa hiyo tuweni wavumilivu, tusubiri mamlaka husika, kwa maana sisi hatuwezi tukapanga tarehe ya mchezo. Wote tumekuwa ni mashahidi, tumekuja uwanjani, mvua imenyesha, uwanja umejaa maji, mpira umeshindwa kuchezeka, na baada ya hapo inaahirishwa mechi inakwenda kupangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo tusubirie muda utakaopangwa sasa ili tuone, kwa sababu sasa hivi tuna taarifa ya kuahirishwa kwa mechi, lakini so far mechi imeahirishwa, itachezwa lini bado taarifa haijulikaniki, na ambapo sisi sio tunapaswa kutoa hiyo taarifa, wanapaswa kutoa taarifa mamlaka, kwa maana ya bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi wote walikuwepo hapa, shirikisho walikuwepo hapa, kila yani wadau wote wa mpira walikuwepo hapa, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku tusubiri tuone watatupangia kitu gani, na baada ya hapo si tuko tayari. Hata wakisema mechi ichezwe kesho asubuhi, TRA tuko tayari. Hata wakisema kwa sababu hapa duniani kuna mvua, kuna changamoto, Simba hataki kucheza, tukienda kwenye mawingu pia tunaweza tukacheza. Wakisema Simba wenyewe wachague uwanja wanaotaka wao, yaani sasa wao wachague uwanja, sisi tunawapa option Simba, safari hii nyinyi chagueni nyinyi uwanja. Kwa sababu sisi tuko wenyeji inakuwa changamoto kucheza. Kwa hiyo Simba wachague uwanja, wanataka uwanja upi uchezwe na lini na saa ngapi. Bodi ya ligi wao wathibitishe kwamba jamani, kwa sababu wao inapo bodi wanapopanga lazima itokee changamoto. Yaani inaweza hata mtoto akameza sindano akapeleka hospitali, mechi ikaahirishwa.
Na hapo hapo msemaji amesema ni kama mnaingia ICU mnatoka, lakini itafika tu.
Yaani yes, sio sisi, ni wao. Hapana, kwa sababu fikiria sisi ndo wenyeji, sisi ndo tunaandaa mechi, wao wanakuja, wakifika sisi tunaitaka. Ina maana kwanza mimi nilikuwa na wasiwasi, nikasema hivi wao wanaweza wakaja kweli hao? Mara nikaona juzi wamefika, nikasema basi mechi itachezwa, kwa sababu unajua hao nao ni kana wana kasumba, wataki kucheza mkoani. Hebu imagine yetu wanaogopa maji kama matope. Sisi hata kama tungeambiwa tukacheze baharini, yani bahari pale, bahari ile si baharini, yani bahari imejaa maji, sisi tulikuwa tunaenda kucheza. Sisi tulikuwa tunaenda kucheza hata kama tungeambiwa huku juu duniani kuna mvua, mawinguni kama kuna uwanja, tunaenda kucheza. Sisi hatuna wasiwasi, na nilikuwa nimewaambia mimi sitani hii mechi leo tulikuwa tunashinda. Yaani leo Simba alikuwa anapigwa goli mbili, na picha nilishaiandaa ya kuposti baada ya mechi kumalizika. Nilishaandaa na picha, ila kwa sababu imeahirishwa, Simba Sports Club, chagueni uwanja, chagueni mkoa, chagueni na muda, sitawafuata huko huko, iwe usiku ama mchana, tutawafuata.
Siku mchana.
Kusema ukweli, kwa viingilio kwa sasa hivi siwezi nikasema viingilio, kwa sababu ambao wanapaswa Kuzungumzia hilo swala ni klabu pamoja na N-Card. Sasa kwa sababu bado hatujakaa klabu pamoja na ambao wanakisha tiketi kwa maana ya N-Card. Kwa baada ya kikao chetu tutajua nini ambacho tunaweza kukafanya, lakini kwa sasa hivi siwezi kutoa taarifa kuhusiana na issue ya viingilio. Asante.